Wa Gachie, kaunti ya Kiambu, wameandamana kushinikiza serikali ya kaunti kukarabati barabara ambazo wanasema ni mbovu na haziwezi kupitika kutokana na mvua nyingi. Wakazi hao wanasema kwamba barabara hizo hazipitiki kutokana na mvua inayoendelea kunya katika sehemu hiyo. Noel Munguti ana maelezo zaidi.
Walifika hapa siku moja baada ya mvua iliyongojewa kwa hamu kung'oa nanga, kilio kikiwa barabara zao ziko katika hali mbovu, kwani vidimbwi vya maji vimejaa kila mahali.
Hatuwezi ngojea Yesu, tungojee serikali.
Wenyeji hawa wanadai kuwa ombi la kutaka serikali ya kaunti kuwajengea barabara imeangukia masikio yaliyotiwa nta.
Maandamano sio mara ya kwanza, tunakuaga hapa maandamano na hakuna kitu tunaonaga.
Kutoka tukiwa wadogo.
Kutoka mimi niingie kwa bodaboda, mimi najua hapa kukiwa hivi hivi tu maji inaingia hivyo, hatupitangi.
Barabara hii imeathiri pakubwa hali ya maisha ya wakazi wa maeneo haya, kwani biashara zimezorota na majirani wa mbali hawapati huduma za hospitali kwa haraka ikilinganishwa na wanaoishi kwenye soko hili.
Hospitali yetu ya level 4 hospital, hata wagonjwa hawezi wanapelekwa wanakuwa wagonjwa zaidi. Ambulance haziwezi hata pitia kwa hii barabara. Tuko na mochari hapa level 4 hospital. Hiyo mochari imekuwa ni kama null and void kwa sababu it is not serving its people.
Ni ushuru yetu haifikangi na naonanga kanjo huku kila kama saa hizi najua wako busy wakiokota. Kwani inatusaidiaga aje? Haya, tena unahaswa hapa kama mi uza na mkoko saa zingine, hakuja na mkoko napeleka mawazo zangu na huku mandizi na huku. Kufika hapa manze unavaa gumboot.
Polisi waliwatuliza wenyeji hawa ambao wanaomba kilio chao kisikike. Aidha, wanalalamikia kuziba kwa mitaro ya kupitisha maji, jambo wanalohisi litaathiri afya yao. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.